Muungano wa upinzani nchini CORD umesema utatumia mbinu zozote za kisheria ili kuhakikisha kuwa yaliyopitishwa na mabunge yote mawili kuhusu marekebisho katika sheria ya uchaguzi yanaharamishwa. Wakiongozwa na Seneta Moses Wetangula na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wamedai kuwa muungano ama chama cha Jubilee kina lengo la kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao. Vilevile wametangaza kongamano la kitaifa siku ya Jumatano wiki ijayo ambapo watatoa taarifa kamili.
The sad story about it is that the Speaker of the Senate, working in conspiracy with the Jubilee leadership, imported the bad manners of cheating in elections to the Senate and rigged the vote that made this bill move to the next level.
And we'll make it clear to the nation what our next course of action will be. But you can begin to see. And even looking at the debate in the House, jana, it is clear nobody disputes that the sovereign power of this country, of this republic, vests in the people. Even this, my friend General Nkaissery at the funeral of Mzee John Keen actually told me he was ready for us, na kwamba tulichukua msimamo wa kibusara kusema tutangojea uamuzi wa Senate. Kwa hivyo ajiandae basi, ajiandae ndugu huyo, kwa sababu hatutakubali wizi wa kura uimarishwe, uzidi kila wakati, kila baada ya uchaguzi. Na hali hii ni nchi ya kiajabu, nchi ya kidemokrasia chini ya katiba mpya ambayo tuko nayo.